Narejelea taarifa hapo awali mtazamaji, ambapo hali ya taharuki na huzuni imezingira familia ya Benedict Kabiru, afisa wa polisi aliyetoweka nchini Haiti kwa muda wa miezi 6 sasa. Hii ni baada ya Rais William Ruto kubainisha kuwa mwanao ni mmoja wa maafisa wa polisi waliouawa nchini humo. Mwanahabari wetu Hilda Kiptoo anaeleza wasiwasi na uchungu ambao familia imekuwa ikiubeba kwa kutojua uhalisia wa mwanao. Hilda Kiptoo anaarifu.
Ni hali inayotukaribisha nyumbani kwa kina Benedict Kabiru, mmoja wa maafisa wa polisi waliotumwa nchini Haiti. Hii ni baada ya Rais William Ruto kutoa taarifa ya kubainisha kuwa mpendwa wao ni miongoni mwa maafisa wa polisi waliofariki. Afisa huyu alitoweka tangu Machi mwaka huu akiwa katika operesheni ya kuleta amani Haiti na kuzuia magenge kuteka maeneo zaidi nchini humo. Hata hivyo, familia hii imekuwa katika hali ya taharuki kwa kutokuwa na uhakika na hali ya mwanao. Walilazimika kufika kotini kuwasilisha kesi dhidi ya serikali wakitaka majibu kamili kuhusiana na aliko baba wa mtoto mmoja.
Iko ukweli ambaye hawatuelezi. Sababu ya kwenda kotini na wakili wetu tumeenda kotini kwamba wasukumwe na koti waweze kutoa ukweli yote, badala ya kukaa kutuambia wanamtafuta, watuambie ni njia gani wanatumia kumtafuta, watampata, mbinu gani wanatumia, tujue ni kweli ni kitu ni pesa wanaitishwa nao wamemshika ama iko namna gani.
Aidha, familia hii imeonyesha kutoridhishwa na hatua ya Rais William Ruto kutoa taarifa ya kufariki kwa mwana wao akiwa kwenye kikao cha Umoja wa Kimataifa.
But now hearing from the president akiwa UN anasema he is dead. When did he die? That is my first question. Alikufa lini? That is my first question. Alikufa lini? Where is his remains? I need them. I need his remains.
I remember last week, the commander, even when he came to Kenya, he was asked the question and he was saying, we are trying new tactics to find Benedict. Now today, the president is coming saying he's saluting the soldier. He's mentioning him as the third person. Sasa ukweli iko wapi? We are asking ourselves a lot of questions.
Hata hivyo, familia hii bado inashikilia msimamo kuwa wanahitaji taarifa kamili kuweka mikakati inayofaa. Familia ya Benedict wamekana kifo chake huku akisalia na maswali ya kutoweka kwake. Hilda Kiptoo, NTV.